Nilipita hospitali leo nikapima nikakuta ni mjamzito, lakini kuna kitu ambacho kinanishangaza sana. Yaani huu ujauzito nimeupataje wakati mimi sijashiriki chochote na yule mwanaume?
Kwanza fikiria vizuri hili swala.
Sasa nifikirie nini jamani eh? Mimi hapa nimekaa na furaha nasubiri mjukuu aje.
Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba.
Maana leo umerudi kama mwanandoa aliyetoka kuchiti. Unarudi unajisafisha kwa mkeo.
Hii ndio anataka kutugombanisha mimi na Mama Hari. Mambo mengi tunaongea naye yote ameenda kumhadisia Mama Hari.
Si unaona sasa? Jirekebishe.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Sasa Nana, itabidi kwanza unisaidie kazi za hapa nyumbani. Alafu ukishamaliza utafute chakula tule.
Chakula si tutaenda kununua?
Yeah.
Ay, sawa.
Ndio tununue alafu tule faster kabla bibi hajatukuta hapa nyumbani.
Ngoja nifanye fanye haraka hapa ili niende nyumbani. Nikamzugezuge mama afu nirudi tena haraka.
Sawa.
Ah, alafu Hari.
Hmm?
Basi.
Hey, ongea.
Basi.
Shauri yako kama hutaki kuongea.
Amna, twende.
Sawa, twende.
Hello.
Hello, vipi?
Kwema.
Amefika huko Tiara?
Hapana, hajafika huko. Kwani kasema anakuja huko?
Ah, ndiyo nimefika nyumbani hapa naona ameniachia kijibarua amesema anakuja huko.
No, huko hajafika.
Sikiliza basi, atakachokuja kukuambia kama ni mambo ya mimba usimkubalie.
Okay. Sawa. Ngoja nadhani sijui ndo huyo amefika. Tuongee baadaye.
Sasa.
Bye babe.
Baadaye. Sawa. Take care.
Okay. Bye. Shikamoo Hindu.
Marhaba Nana, vipi?
Safi.
Mbona mapema huku?
Kwa nini?
Umelala huku nini?
Hapana, sijalala hata huku.
Eh. Nana. Hivi unajua huyu kijana anakudanganya Nana? Hmm? Anakupotezea muda. Eh? Hivi unajua kijana ana mwanamke? Ana mwanamke anakujaga hapa kila siku jioni.
Hii ndo.
Nakwambia.
Anakujaga saa ngapi?
Jioni. Na wakati mwingine anakuja kumsaidia huyo mama kazi. Kinachoniumiza, mi naona kabisa kwamba kaka hakupendi hata kidogo.
Makubwa. Hayo kwangu mageni. Ndio kwanza nakusikia wewe.
Tena huyo mwanamke ana gari.
Hey.
Nakwambia.
Haya, nitamuuliza.
Mimi sijakwambia umuulize. Na ukimuuliza usinitaje. Mimi nimekwambia tu kwa faida yako.
Haya.
Umefika wakati mwafaka. Karibu chai.
Asante, niko vizuri.
Kweli? Haya, karibu mwana.
Tamari, bado nahitaji msaada wako. Nahitaji sana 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 msaada wako.
Tiara, unaonaje tukavuta subira kwanza?
Subira? Subira ya nini? Yaani tuvute subira wakati kiumbe kinaendelea kukua?
Sawa. Na ujue shida mimi nafikiria, yani nawaza huyu mama atanichukuliaje mimi akijua kwamba mimi ndio chanzo au nimesapoti mjukuu wake ku.
Kwa hiyo unaogopa? Basi kama unaogopa wewe nipeleke. Ukifika nionyeshe hospitali hiyo, mimi nitaenda mwenyewe.
Tiara, lakini haya mambo yanahitaji pesa.
Pesa sio tatizo.
I'm sorry I can't. Sitaweza.
Hivi unajua unanisikitisha sana na unanishangaza sana. Eh? Yaani wewe kweli unaegemea upande mmoja, unawasikiliza sana wale kuliko mimi rafiki yako. Kweli? Na mashaka sana na huu urafiki wetu.
Mimi naamini urafiki ni kuelekezana yaliyo mema na si vinginevyo. Na hicho ndo ninachojaribu kukifanya hapa.
Hivi unafikiri mimi ningekuwa na akili zangu timamu na kumbukumbu zangu zote nakumbuka vitu vyangu, ningeweza kutoa huu ujauzito?
Yes, na hujachelewa. Hakuna kilichoharibika bado. Usifanye hivyo. T, kumbuka nilikwambia ni vitu vingi sana ambavyo, yani kati ya kitu ambacho ulikuwaga unatamani ni mtoto. Naomba nikukumbushe. Kati ya vitu ulivyokuwa unahitaji ni mtoto. Leo hii umepata ujauzito unataka kutoa. Why? Kwa nini?
Kuna tatizo hapa.
Tatizo naloliona wewe sio tatizo naloliona mimi. T, mimi sitaki kuonekana naingilia sana kwenye haya mahusiano. Mimi ni mtu baki. Sitaki. Alafu pili, wewe utakaporudisha kumbukumbu hutakumbuka chochote kati ya haya. And trust me Tiara, utajutia. Hili utakuja kulijutia.
Naongea kwa mara ya mwisho. Utanipeleka hospitali au hutanipeleka hospitali?
Basi sawa. Tutaenda. But chonde chonde. Chonde chonde, yani asijue mtu. Sawa.
Shikamoo mama.
Mara jamani, marahaba. Kumbe wewe mwanangu.
Hey, mimi
Haya, za wapi hizo saizi?
hapa naelekea nyumbani.
Umewahi mwanangu, karibu sana.
Kweli nimewahi. Nimekaa nyumbani sina shughuli yoyote ya kufanya. Nikaona nimeboreka. Nikafikiria nikasema nianze kuja taratibu.
Haina shida mwanangu, tulitoka mapema na hivi ndio narudi. Hamna shida mama.
Basi mama, panda twende wote.
Kweli mwanangu?
Mama.
Sawa mama, asante. Haya.
Au nije nikushike mkono?
Hapana. Asante sana.
Habari za kazi?
Salama.
Mr. Randu nimemkuta.
Ya, yuko kwa bosi.
Okay, asante. Oh, samani.
Hapana, ingia, ingia. Karibu, ingia tu.
Shikamoni.
Marahaba. Karibu.
Mzee, nilikuwa na shida kidogo. Nahitaji msaada.
Okay. Karibu kaya. Nikusaidie kuhusu nini?
Wewe mbona uli muda wote naona unachezea chezea tu chakula.
Mbona nakula jamani?
Oh. Kula bwana. Sikiliza nikwambie. Kuwa na amani, sawa? Jisikie kama uko nyumbani hapa. Usiwaze. Sawa? Kuwa na amani kabisa.
Sawa mpenzi.
Karibu mama.
Asante.
Yule mwanamke naishi naye.
Kama ni kuingia vita yenu, hilo mimi siwezi. Maana nyinyi wenyewe mnajua mnachokifanya na unajua wapi ulikomtoa yule mwanamke.
Lakini mzee, si ungenisikiliza kwanza?
Hata nikikusikiliza mara 100, kama ni kuhusu yule mwanamke, siwezi kukusaidia kitu chochote.
Kwa hiyo mimi niondoke na shida zangu.
Nimekuambia kama ni kuhusu yule mwanamke. Si ni kuhusu yule mwanamke?
Ndiyo.
Suluhu unayo mwenyewe mwanangu. Suluhu ya hilo tatizo unalo wewe mwenyewe. Sasa hapo hakuna kitu cha kujifanya eti umechanganyikiwa. Unachanganyikiwa na nini? Huo ndio ukweli na maamuzi ya hilo unayo wewe mwenyewe.
Kwa mzee, wewe unataka mimi nimkatae yule mwanamke?
James, nimekwambia maamuzi unayo wewe mwenyewe, sio kwamba mimi ndio ninakwambia ufanye hilo. Hapana.
Yaani ile nyumba naiona kabisa ya moto.
Na ndio maana mimi sasa sitaki kuingilia mambo yenu. Sasa nikupe ushauri mmoja. Hebu kaa tafakari na fikiria zaidi kabisa. Ikisha uchukue maamuzi. Lakini pia unatakiwa utulie kabisa, usichukue maamuzi haraka haraka. Kama utachukua maamuzi haraka sasa hivi na hivyo na kuona bado wewe umekasirika, hautafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo tulia kwanza, relax, halafu utapata maamuzi sahihi.
Kwani unafanya hivi mwanangu? Eh?
Mama, nimeshakwambia mambo yangu na Nana. Niachie mimi mwenyewe nitamaliza.
Unamalizaje? Unamalizaje sasa? Eh?
Wewe tatizo lako unataka mimi nionekane mbaya tu mbele ya Nana.
Wewe unamwona huyu mtu wako? Hajui kwamba mtamalizaje wewe na yeye. Sasa nasema hivi, huyu hapa malizana naye. Maana hapa kwangu mimi hapa simtaki. Na wala hana sehemu ya kukaa hapa nyumbani kwangu. Sijui kama unanielewa.
Mama, unaua sana bwana.
Na huwa sawa kitu gani nakwambia ukweli? Wewe usinitizame macho yako namna kama bundi wewe. Kwenda zako hapa. Nakutafutia wanawake wazuri wenye hadhi, lakini mwanangu wala usikii na huoni wala huambiwi. Baba, unang'ang'ania tu vijike vya ajabu ajabu. Unanitia aibu mimi kwa kuendekeza hivi visichana vyako vinuka mkojo. Kwa nini mwanangu, wewe una tofauti gani? Hivi wewe mwenyewe ujione ulivyokuwa handsome namna hiyo? Unachukua hivi vijitu hata vieleweki hivi migurubaja. Wapi unaenda naye? Wewe wa kutembea na magurubaja? Toto wewe, sijui kama utasikia lini maneno ninayokuambia mimi wewe. Yasmin, Yasmin mwanangu. Mungu.
Nimejaribu kuuliza swali langu lakini naona umekuwa mzito sana kunijibu. Sijui ni kwa nini tu. Ulikwenda wapi Erin?
Nilikwenda benki, nimekuta kuna foleni mno.
Oh.
Vipi, ameshakwenda?
Ndiyo, ameondoka, lakini kwa nini alipoingia tu ndio katoka? Na hata alipokusalimia pale hakukuitikia.
Kijana wako alipoteza furaha ya binti yangu.
Kwa hiyo ulivyotoka kuna chochote kimebadilika?
Randu, mimi sitaki maneno maneno. Namchukia kijana wako na sitaki hata kumuona.
Nana, umeona eh? Nilikwambia mimi hao wanatoka. Umeona?
Mkaka mshenzi huyu. Na nakwambiaje, nitawakomesha. Nitawaonesha mimi. Nitakuja kumfanya kitu hicho, atajuta kunifahamu kwenye maisha yake.
Kitu gani utawafanya nacho? Umepigwa na kitu kizito mama. Unaona?
Lakini najua tu zile sio akili zake. Yule ni mama yake. Mama yake. Tena nahisi anamwendea hadi kwa mganga ili kumvuruga akili yake. Zile sio akili zake. Si unakumbuka hata ile mara ya kwanza? Ilikuwa hivi hivi.
Laweza kuja kasi, wimbi, kuvuruga mikakati, wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi, kuvuruga mikakati, wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi. Wimbi, wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi.